Kukabidhiwa mwezi huu na kufunguliwa muhuri wake.
Amina.
Na bado tuna mambo ambayo tunaendelea kuyapokea ndani ya mwezi huu, mambo makubwa na mazito ambayo Mungu ametukusudia.
Amen. Amina.
Na kama tunavyojua ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa neema, mwezi wa sita ni mwezi wa neema.
Ndiyo. Amina.
Mwezi huu kimataifa ni mwezi ambao wa bajeti, kupanga bajeti ya mwaka ujao.
Amen. Amen.
Hebu sema amina.
Amina.
Sekta ya afya itakuwaje? Nini kitaongezwa? Nini kitafanyika?
Amen.
Bajeti yake itakuwaje?
Amen.
Wahudumu wake watalipwaje?
Amina.
Ajira zitakuwaje?
Amen.
Kwa hiyo ni mwezi wa neema katika maeneo mengi mno.
Amina.
Miongoni mwa miezi iliyotukuka ni mwezi wa sita.
Amina.
Mwezi huu ni mwezi ambao mwanamke pekee aliyekumbukwa na Mungu aitwaye Bikira Safi Mariamu.
Amen.
Ni mwezi uliorudisha heshima ya mwanamke iliyopotea tangu Eva alipoipoteza katika bustani ya Edeni,
Amina.
ambayo mwanamke alitupwa mbali na uso wa Bwana, akaonekana shetani, akaonekana kiumbe dhaifu kisichofaa.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Lakini Mungu akabuni njia mpya ya kumrejesha mwanamke katika nafasi yake, na njia hii ni njia ya neema.
Ndiyo. Amina. Amina.
Akaachia upako wa neema ili aweze kumwinua tena mwanamke pale alipoanguka na kumrudishia heshima yake anayostahili.
Amen. Amina. Amina.
Mwezi huu ni mwezi wa shangwe kwa wakina mama.
Amina.
Haleluya kubwa kabisa.
Amina.
Kama wakina mama walionekana hawatakiwi tena kushika fedha, kushika nyadhifa katika ngazi mbalimbali, hata katika ngazi za kifalme, wakina mama wana nafasi ya kimalkia, queen.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Usipoitika unaweza kuwa umeshindwa.
Amina.
Lakini Mungu akaona ni vyema amuinue tena mwanamke.
Ndiyo. Amina.
Kina mama, huu ni mwezi wenu, mwezi wa kumlilia Bwana juu ya vizazi vyenu, mwezi wa kusupply neema ya Bwana kwenye vizazi vyenu vilivyoharibika, vilivyoteketea.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ndio mwezi ambao wa kukaa katika maombi na kutuma hii neema iende kwa watoto, hata kama wameshakuwa watu wazima.
Amen. Ndiyo. Amen.
Hali yao ya sasa unayajua, taabu zao unazijua.
Amina. Amen.
Bwana akawaambia wakina mama wa Yerusalemu, nyie wa mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, lieni kwa ajili yenu na watoto wenu.
Ndiyo. Amen. Amen.
Huu ndio mwezi wa kumlilia Bwana.
Amina. Amen.
Ulinipa watoto, sikuwa katika njia sahihi, wameharibika.
Amina. Amen. Amina.
Sikuwalea katika malezi sahihi, wamepotoka.
Amen. Amina.
Lakini kwa neema yako watabadilika tena, watainuka tena, watafanikiwa tena.
Ndiyo. Amina. Amen. Amina.
Ni mwezi ambao wamama walionekana hawawezi kuwa tena viongozi.
Amen.
Utapata waziri mwanamke, rais mwanamke, kwa sababu mwanamke ameshadharaulika.
Amina. Amina. Amen.
Lakini kwa neema tutapata rais mwanamke, waziri mwanamke, mkurugenzi mwanamke.
Ndiyo. Amina. Amen. Amina.
Huu ni mwezi wa kuongoka katika umalikia wa kichawi na kurudi kuwa malkia wa Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Ni mwezi wa kuwapata wakina Mariamu.
Amen.
Ni mwezi wa kuwapata wakina Esther.
Amina.
Ni mwezi wa kuwapata wakina Miriam waliomwokoa Musa akiwa anataka kufia kwenye mto, kutupwa kwenye mto.
Amen. Amen. Amina.
Ni mwezi Wa kipekee wakiwapata wakina Dorcas watakao sapoti huduma.
Amen. Amina. Amen.
Ni mwezi wa kuwapata wakina Mariamu mkewe Kuza, wakili wake Herode atakayemtumikia Yesu na mali zake.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Nyuma ya kila mwanaume anayefanikiwa kuna mwanamke.
Amen. Amina.
Nyuma ya kila mwanamume anayefeli kuna mwanamke.
Ndio.
Kwa nini mume wako afeli?
Amina.
Kwa nini watoto wako wafeli?
Amen. Amina.
Mwanamke akijazwa Roho Mtakatifu, nyumba yote inabarikiwa.
Ndio. Amina.
Mwezi uliompa Elizabeti matumaini, mke wa kuhani ambaye alitumika kwa miaka mingi bila kupata mtoto.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Bwana anamwambia Mariamu, mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, aliyejulikana Elizabeti, sasa hivi ana mimba ya miezi 6.
Ndio. Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Roho ya utasa imeshikilia wakina mama wengi.
Amina.
Mama ndio mlezi, baba hana muda wa kulea mtoto.
Amen. Amina.
Baba ni mhangaikaji, mwongoza njia, kichwa cha familia, kiongozi wa familia, lakini mlezi kamili ni mama.
Amen. Amina. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Ndio maana mtoto akiharibika, Sulemani anasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama yake, lakini mtoto mwenye busara na hekima ni fahari kwa baba yake.
Ndio. Amen. Ndio. Amina. Amina. Amen. Amina.
Siku ya 23 ambayo ni ya kujihoji, ya kujichunguza, tunaelekea mwisho wa mwezi.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Je, kuna bajeti?
Amina.
Kwenye bajeti ya mbinguni ya upako upo?
Amen.
Bajeti ya mbinguni ya uponyaji upo?
Amen.
Bajeti ya mbinguni ya malaika upo?
Amen.
Bajeti ya mbinguni ya ulinzi upo?
Amen.
Bajeti ya mbinguni ya Roho Mtakatifu upo?
Amina.
Au umeingizwa kwenye bajeti ya kuambukizwa mikoba ya bibi yako?
Amen.
Au uko kwenye bajeti ya kurithishwa mizimu, kurithishwa mikosi na umaskini na ufukara wa ukoo wako?
Amen. Amina. Amen.
Huu ni mwezi wa kusupply roho. Ni mwezi wa kupinga roho ya kiukoo ambayo umeiona ukoo mzima hawafanikiwi.
Amen. Amina.
Ni watu wanakufa ovyo ovyo.
Yes. Amina.
Shetani amegeuza ukoo kama zizi, kama banda la kuku.
Amen. Amina.
Ananyonga kama anavyotaka, anachukua kama anavyotaka.
Amina. Amen.
Lakini mwezi huu kwa wale wamtafutao Bwana watapokea nguvu nyingi, watabadilishwa, watapokea nguvu za Roho Mtakatifu, wataongozwa na Roho, watadhibiti uchawi, watateketeza nguvu za shetani.
Ndio. Amina. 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 Amen. Amina. Amina. Amen.
Majeshi ya pepo wabaya yatang'oka ndani ya familia.
Amina.
Familia zitakuwa huru, hakuna ushoga, hakuna usagaji, hakuna umaskini, hakuna ufukara, hakuna madeni, hakuna laana, hakuna kifo.
Amen. Amina. Amina. Yes.
Watakufa walioshiba siku nyingi na walio na miaka iliyojaa maziwa na asali ndani yake.
Amina.
Heri wafu wafao tangu sasa katika Bwana, ili wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao yanafuatana nao.
Amina. Ndio. Amen. Amen.
Leo hatulali usingizi,
Amen.
ndoto mbaya, maisha mabaya, kwa sababu ndani ya ukoo kuna watu wana supply roho chafu.
Amina. Amina. Ndio. Amina.
Nyuma ya kila hali mbaya, nyuma ya kila ugonjwa, nyuma ya kila matatizo kuna roho ya shetani.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Nani ana supply?
Yes.
Nani anatunza?
Amen.
Nani anayaita? Nani anayanunua?
Yes.
Nani anayaongoza?
Amina.
Mapepo hayawezi kuja kwako kama mtu haja direct.
Amen.
Lazima kuwa amiri jeshi ndani ya ukoo, anaamuru majeshi ya pepo wabaya yalete uharibifu.
Amen. Amen. Ndio. Amina.
Natoa unabii kama nabii wa Bwana, kama kuhani wa Bwana, kupitia upako huu wa Pentekoste, yoyote atakayekuwa ana kisima cha majini, kisima cha mapepo, kufa na afe, moto na akate, aachie
Oh yes. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Kama kuhani wako, Bwana amenipa neema na kibali machoni pako ili ni supply roho wa Bwana kwenye maisha yako.
Amina. Amen. Amina.
Hii ni powerhouse. Umeme wote unatoka hapa na kukanyaga hapa, naona umeme unaanza kuwaka, giza linaanza kutoweka, laana inaanza kutoweka, kifo kinakimbia, presha inakimbia, sukari inakimbia, virusi vinachomoka, kwa sababu umeme umeanza kupenya ndani yako. Wangapi wako tayari kupokea umeme kutoka kwenye kiti cha enzi? Powerhouse. Watoto wa Israeli wamekutana kwenye chumba kimoja, wanafunzi 12 wakiwa wamejifungia ndani ya chumba. Upepo ukavuma, upepo mkubwa ukaijaza nyumba ile, upepo wa mashariki, na zikawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, na wote wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mpya.
Amina.
Upepo huu una hatari. Ndio. Bwana anasema, ndio, mtu yule ayasikiaye maneno yangu na kuyafanyia kazi atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Amen. Amina.
Mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, ukaipiga nyumba ile isipoteze mwelekeo, kwa sababu imejengwa kwenye msingi imara, jiwe, na jiwe hili ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amina. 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 Amina.
Shetani anapokupiga atakupiga kwa mafuriko, atakupiga kwa mvua za matatizo ya rasha rasha, atakupiga kwa upepo utakao kupoteza mwelekeo.
Amina.
Lakini Mungu anapotaka kuyatuliza maisha yako, anatuma upepo wa mashariki. Ukija upande wako, takataka zote zinabebwa na upepo.
Amina.
Ninaona wachawi wakichukuliwa na upepo wa Roho Mtakatifu ndani ya mwezi huu. Ninaona majini yakipeperushwa, ninaona mashetani yakiondoka, ninaona nguvu za shetani na magonjwa yake zikitawanyika. Maisha yako yatajaa upepo mzuri, upepo wa Roho wa Bwana, upepo mzuri utakuletea wateja wazuri, upepo mzuri utaleta cheo kizuri, upepo mzuri utaleta baraka nzuri, upepo mzuri unaambatana na malaika, upepo mzuri una neema ya Bwana, upepo mzuri una uponyaji tele, upepo mzuri una badiliko la lugha. Kuna watu walikuwa wanaongea lugha ya umaskini, wamezofika, wamekuwa wanyonge. Na after ibada hii utakuwa na lugha mpya ya kitajiri, kwa sababu utashiba rohoni na akaunti yako nayo itashiba. Sema amina popote pale ulipo. Upepo wa Bwana ubadilishe hali ya maisha yako, ubadilishe mazingira ya maisha yako.
Amina. Amen.
Kuna vitu unaviona vinakuvunja moyo kwa sababu ndivyo viko mbele yako.
Amen. Amina.
Upepo ukija utavibadilisha, utaanza kupata picha mpya, picha ya matumaini, picha ya baraka. Kama ni sawa, sema sawa sawa wewe.
Sawa sawa.
Sema ee Bwana Yesu, nakutambua kama Mungu wangu, niko hapa kukuabudu, ingawa sistahili, mimi ni kiumbe dhaifu.
Bwana Yesu, nakutambua kama Mungu wangu. Niko hapa kuabudu. Ingawa sistahili, mimi ni kiumbe dhaifu.
Umenichunguza maisha yangu ya roho, maisha yangu ya nafsi, maisha yangu ya mwili, na umegundua ya kwamba sijakamilika.
Umenichunguza maisha yangu ya roho, maisha yangu ya nafsi, maisha yangu ya mwili, nimegundua kwamba sijakamilika.
Yesu, naomba rehema zako.
Yesu, naomba rehema zako.
Yesu, naomba msamaha.
Yesu, naomba msamaha.
Najua ya kwamba wako wengi walionikosea, nami nawafahamu, wengi zaidi siwajui, lakini kwa rehema zako naomba unipe moyo wa kuwasamehe na kuwaachia, ili niweze kutimiza andiko ya kwamba nanyi mkiwa katika kuomba, kwanza sameheni waliowakosea, niondolee uchungu, niondolee maumivu na majeraha niliyo nayo moyoni, futa pia kwenye
Najua ya kwamba wako wengi nami nawafahamu, wengi zaidi siwajui, lakini kwa rehema zako naomba unipe moyo kuwasamehe na kuachia, kutimiza andiko samehe waliowakosea, niondolee uchungu, niondolee maumivu na majeraha futa pia
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari ule wa 6. Lakini wakati huo tafungua pia Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17 na Ufunuo 2 wa mstari wa 8 na wa 11. Tusome
Amina. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu Nazareti. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Mstari wa 7. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo. Mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yamcha Bwana bure? Wewe kumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Mstari wa 11. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
hapo hapo.
Amen.
Ufunuo
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 17, nasoma katika jina la Yesu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Na kupashauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi yako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
sura ya 3,
Hii ni Ayubu sura ya 3 mstari wa 17.
sura ya 2,
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 8. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na kwa malaika wa kanisa la Siloamu andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali sinagogi la wasemao, bali sinagogi la Shetani.
Hapo hapo. Shetani ana vibaraka wawili.
Amen.
Vibaraka hawa ni waganga, vibaraka hawa ni wachawi.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Yeye mwenyewe mchawi akitua kwenye nyumba yako kamwakilisha shetani.
Amen. Amen. Amina.
Mganga akitua kwenye maisha yako amemwakilisha shetani.
Amen. Shetani.
Shetani akijinadi kwa Bwana ya kwamba nimetoka kuzunguka zunguka huku na kule, sina utulivu pamoja, ninazunguka zunguka kuwekeza, kukagua mambo yangu, uwekezaji wangu, uharibifu wangu, kudhibiti wale wanaokutafuta juu wasifanikiwe, juu wasikuone.
Amen. Amen. Sina. Ndiyo. Ndiyo. Uko. Ndiyo. Ndiyo. Amen. Wote. Amen.
Nimetoka kuzunguka zunguka.
Ndiyo. Amina. My God.
Mwezi huu wa 6 ni mwezi wa kutembelewa na Bwana.
Amen. Amina.
Mariamu anapokea taarifa ya Mungu katika mzunguko wake, ataanzia kwenye mji wake.
Amen. Amen. Amina. Asante Bwana Yesu.
Mungu hana tabia ya kutulia.
Amen.
Yeye anasema sitanyamaza wala sitatulia mpaka haki yako itakapoonekana.
Amina. Amen. Amina.
Ni nani anayemsumbua Mungu mpaka aweze kuzunguka?
Amina. Amen.
Imani kama haina matendo imekufa nafsini mwake.
Ndio. Amen.
Ili imani yako ioneshe Mungu akitenda kazi, Ni lazima uingize kwenye matendo, umfanye Mungu awe bize kuzungukia maisha yako.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Maandiko anasema Bwana hufanya kituo kwa wale wamchao, akiwatembelea na kuwazungukia
Amen. Amina. Amen. Amina. Asante Bwana Yesu.
kupitia malaika wake.
Amen.
Shetani anamwambia nimetoka kuzunguka zunguka.
Amina.
Geukia jirani muulize, kahili ni jamaa nilipokuwa ninazunguka alijakupitia.
Ili jamani lilipokuwa linazunguka lijakupitia. Amen.
Kujua mzunguko wa Yesu kwenye maisha yako ni ishara.
Ndio. Amen. Amina.
Kuna ishara utazipata zitakuonesha ni Yesu alikuwa amenitembelea.
Amen. Amina.
Unaweza ukaniota kwenye ndoto zako, mimi kuhani wako, si mimi bali yeye aliyenituma ninayemwakilisha machoni pake amechukua kimvuli cha kwangu, kwa sababu wewe haumjui, haumuoni.
Amen. Amina. Amen. Yesu. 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 Amina. Amen. Amina.
Yeye si nguruwe, yeye si jiwe, si nyoka, yeye wala si fisi, yeye ni Mungu, anawatumia wapakwa mafuta wake.
Amen. Amina. Hapana. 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 Amen. Amina. Asante Bwana Yesu.
Lakini ndoto zako zikiwa ni sura za watu hawajulikani, wasiojulikana, ila uliota wanakufukuza, wengine unawajua, wengine wa zamani, wengine maeneo ya zamani, mazingira uliishi zamani, wengine majoka, wengine nini.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina. Zamani. Amen.
Ujue ziara ya mashetani nilizuru kwako.
Amina. Shetani. My Lord.
Shetani akikuzungukia hana jambo nzuri kwako hata moja,
Amina. Amen.
hata ajivunie kwa Bwana, nimetoka kuzunguka zunguka huko.
Amina. Amen.
Na Mungu anazijua kazi zake.
Amina.
Akamuuliza, umemwona Ayubu?
Amina.
Maana mimi nimemficha, nataka nione kama umemwona.
Ndio. Amen. Oh.
Asema Bwana, lile ni jamaa lionekani.
Oh.
Wewe kila siku nikienda na kukuta tayari umeshamo ni overtake, unazunguka zunguka.
Amen.
Si ukae pembeni unipe dakika chache nimshughulikie, uone kama ataendelea na wewe.
Amina. Amen.
Katika mizunguko hii, ziara hizi mbili, shetani akija lazima akupitie, Yesu akija lazima akupitie.
Pili. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Inategemea connection yako na ulimwengu wa roho iko wapi.
Amina. Amen. Wapi? Amen.
Kama wewe eneo lako la ulimwengu wa roho limewekezwa zaidi na Yesu, utakuwa kumuona Yesu zaidi.
Amen. Amina. Amen.
Lakini kama shetani ndiye aliyewekeza ndani ya ukoo wenu, utamuona yeye zaidi.
Amina. Amen.
Na ndoto zisikutishie, ujue tu hili ni jamaa lilifanya ziara,
Amina. Amen.
na miongoni mwa mambo yaliyoniletea hili jamaa ni kunitishia tishia.
Ndio. Amen.
Ogopa ndoto wala uwepo wa mashetani kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sitaogopa ndoto wala upepo wa mashetani kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Mashetani yanaweza yakawakilishwa na mzunguko wake kupitia ndoto za wanyama, ndoto za manyoka, ndoto za wamarehemu, ndoto za wachawi, ndoto za sura za watu zisizoeleweka.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Mole yuko hapa? Mole yuko hapa? Mole yupo? Tafuteni haraka sasa hivi. Anga zimekaa vibaya, kuna watu wamebanwa shingoni,
Amina.
wamekanyagwa pabaya.
Amen.
Ile amina yako ni ya watu ambao
Amina.
sema amina iliyoshiba kabisa, amina kubwa na makofi na vigelegele vingi kwa Bwana.
Amen. Amina.
Njoo, njoo. Mbona una wasiwasi?
Asante Bwana Yesu.
Unaitwa nani?
Doro.
Dorothy. Kutokea wapi?
Mlangoni.
Ndio unakoishi.
Josefu ni nani?
Babangu.
Mzazi.
Ndio.
Yes, piga makofi. Ongeza makofi. Yes.
Maana nimegundua hapa shetani anataka kucheza mchezo mbaya.
Amen.
Sasa lazima tumgeuzie karata.
Amina. Piga makofi kanisa. Yes.
Ninaona kansa. Amekuwa akisumbuliwa na kansa ya kwenye koo.
Ndio. Ndio.
Yes. Piga makofi mengi. Yes. Amina.
Mbona naona kama ni mchungaji. Aliwahi kuhudumu kazi za kanisani?
Ndio, ni mchungaji mpaka sasa hivi.
Wa kanisa gani?
Piga makofi. Hey.
Ndio.
Wanataka kumuua. Na mimi nataka tutumie nafasi hii kumsaidia mchungaji mwenzetu.
Amina Baba.
Tumeletwa kusaidiana.
Amina. Amen.
Ni hatari mno.
Amen.
Hebu tusimame kwa dakika moja tumuombe, wanataka kumuua. Amefanyiwa operation mara ngapi?
Zaidi ya mara 4.
Mara 4, lakini kansa haipotei.
Yes.
Unamwamini Yesu uliyemfuata hapa?
Namwamini.
Unamwamini? Ni mara yako ya kwanza kuja hapa?
Ndio.
Ya kwanza kabisa. Na napozungumza sasa hivi hapa ninaona malaika wanaelekea nyumbani kwake.
Amina. Piga makofi mengi. Yes. Amina.
Anafanyiwa operation ya mwisho na malaika na kansa inapotea kwenye mwili wake.
Amina Baba. Amina.
Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, matendo yako ni makuu sana.
Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, matendo yako ni makuu sana, hakuna jambo lililo gumu kwako ambalo kwako limeshindikana.
Hakuna jambo lililo gumu kwako ambalo kwako limeshindikana. Kwako wewe Yesu mambo yote yanawezekana.
Kwako wewe Yesu mambo yanawezekana.
Yasiyowezekana
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwako yanawezekana.
kwako yanawezekana. Mzee Mole, kuna mtu tunamwona amesimama uani kwako sasa hivi na ameshikiliwa na malaika pale.
Amina Baba, piga makofi kanisa. Hiyo ni kazi ya mwonaji, ameshanasa tayari. Yes.
Mtoke hapa, mtamkuta pale, na mtakapomkuta mumlete hapa.
Amen. Amina Baba. Piga makofi wewe, piga Yesu, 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 Yesu. Msako, msako. Amina.
Huu si wakati tena wa kucheza na shetani na vibaraka wao.
Amina Baba. Amina.
Wao wanazunguka na sisi tunazunguka.
Amina.
Tukutane uwanjani.
Amina.
Sema amina iliyoshiba.
Amina.
Sema amina iliyoshiba.
Amina.
Wote tutamuinua Mzee Joseph mikononi mwa Bwana.
Yes. Amen. Amina.
Ni mchungaji, ametumikia kanisa kwa miaka yote, lakini wamemloga kwa ajili ya kuharibu koo lake, kwa sababu naona kuna watu alikuwa anawasema ni kama kulikuwa na kesi akaiamua.
Amen. Ndio. Amen. Yes.
Sasa baada ya kuamua, yule mchawi anaonekana kama baada ya kusuluhisha na kuamua kama mchungaji, yule mchawi ameamua kumloga koo, asema hii mdomo iliyo koo iliyoongea na mimi naishughulikia.
Amina.
Na mimi nataka hii kansa waliompa irudi kwa yule mchawi.
Amina. Amen.
Kama koo lake lilitumika kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu na kufanya mambo mema, Yesu alikumbuke.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Yesu amkumbuke.
Amen.
Na hao waliofanya hiki kitendo hivi ninavyozungumza sasa hivi, ninaona malaika wanafanya operation mpya kwenye koo.
Piga makofi mengi wewe. Hapana, makofi hatoshi. Yes.
Tamka, sema Bwana Yesu, kwa neema yako, matendo yako ni makuu.
Bwana Yesu, kwa neema yako na matendo yako ni makuu.
Wewe ni Mungu wa kweli, unayeponya, unayeokoa.
Wewe ni Mungu wa kweli, unayeponya, unayeokoa.
Kazi njema uliyoianzisha kwa mzee Joseph mchungaji, Bwana ukaikamilisha.
Kazi njema uliyoianzisha kwa mzee Joseph mchungaji, Bwana ukaikamilisha.
Na wote ambao waliohusika na magonjwa haya
Wote waliohusika magonjwa
yateguliwe, yarudi yalikotoka.
yatenguliwe, yalikotoka.
Ngoja, hata tunapoomba Yesu anasema kuna fungus fulani inakuwa inakusumbua.
Yeah! Piga makofi wewe. Kanisa, piga makofi mengi. Umefika kwa mwonaji zako wazipendwa. Huyu ndio mwonaji kuhani Musa. Piga makofi mengi. Yes. Amina.
Hao watu wanaofanya michezo hii kwenye familia yenu tunaona na tumboni. Kuna wakati pia tumbo linakuwa linakusumbua sana.
Ndio.
Yesu anakugusa. Anapogusa yako na wewe unagusa.
Amina baba. Amina.
Na wewe unaguswa.
Amen.
Na wewe unaguswa.
Amina.
Na wewe unaguswa.
Amina.
Na wewe unaguswa.
Amina.
Kwako
Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama,
Oni, oni, njia ya
yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
oye, kwako,
Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama.
oni, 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 kwako,
Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama.
oni, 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 kwako,
Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni.
oni, oni, oni. Nyosha mikono yako juu. Kansa hii inapotolewa kule, nasikia Yesu ananiambia kuna watu wana matatizo hapa na wengine wana ndugu zao wana matatizo haya.
Yes. Amina. Ndio.
Ni tatizo la kansa ndani ya familia na fangasi.
Amen. Ndio.
Wakati familia hii inafunguliwa, na wewe unafunguliwa, maana huko sehemu ya ibada hii.
Amina. Ndio.
Wakati kansa hizi zinang'oka, na wewe kwako inang'oka.
Amen. Amina.
Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, roho ya kansa ing'oke sasa, iachie familia, iachie ukoo, iachie nyumba yako, iachie ukoo wako, iachie familia yako.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ing'oke sasa.
Jina la Yesu. Sema ye Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa kweli, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda wewe. Kwako Yesu mambo yote yanawezekana. Sema roho sugu, roho sugu, roho sugu za kansa ndani ya ukoo, ndani ya familia zinaondoka, zinang'oka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono.
Yes.
Malaika wanapita.
Yes.
Jesus. Jesus.
Yes.
Kansa
Yes.
ya shingo ya uzazi.
Yes.
Kansa ya kizazi.
Ndio. Yes.
Mmeweka mavimbe kwenye tumbo.
Ndio.
Mmeweka magonjwa.
Yes.
Vitu vinapita.
Ndio.
Vitu vinatembea.
Yes.
Ondoka sasa.
Ndio.
Achia sasa.
Yes.
Mmefunga siku.
Ndio.
Hawaoni siku.
Yes.
Haoni mwezi.
Ndio.
Anaota anazalishwa.
Yes.
Anaota ananyonyesha.
Ndio.
Kansa ya ziwa.
Yes.
Kansa ya kizazi.
Ndio.
Ng'oka.
Yes.
Nyosha mikono juu. Una mtoto wa kike, wewe mwenyewe una dalili za kansa, mavimbe kwenye kizazi, mavimbe kwenye maziwa. Yes. Sasa hivi ndio kansa ya koo. Yes. Kansa ya koo. Ndio. Kansa ya damu. Yes. Kansa ya ubongo. Ndio. Pepo la kansa. Yes. Ondoka, achia. Ndio. Ndio. Ile kansa iliyoshikilia ukoo, ndio, inayomaliza ukoo, yes, inayotafuna ukoo, ndio, inang'oka.
Yes.
Kansa. Ndio. Kansa. Yes. Naongea na wewe jini. Ndio. Jini la kansa. Yes. Naongea na wewe pepo. Ndio. Pepo la kansa. Yes. Naongea na wewe roho. Ndio. Roho ya kansa. Yes. Naongea na wewe. Ndio. Mchawi. Yes. Mtengenezaji wa kansa. Umekamatwa, umekamatwa, umekamatwa. Umekamatwa, umekamatwa.
Yes.
Umeua watu kadhaa kwenye hiyo familia.
Yes.
Na kansa. Ndio. Vizazi na vizazi.
Yes.
Sasa hivi nakukamata.
Ndio.
Lile tego mliotega makaburini.
Yes.
Kwa ajili ya kansa.
Ndio.
Tunalishika sasa.
Yes.
Kwa kilio kikubwa, kwa kelele nyingi.
Yes.
Achia.
Yes.
Achia.
Ndio.
Toka kwenye vizazi.
Yes.
Toka kwenye vizazi.
Ndio.
Toka kwenye vizazi.
Yes.
Toka kwenye kizazi.
Ndio.
Toka kwenye kibofu.
Yes.
Cha mkojo.
Ndio.
Toka kwenye kibofu.
Yes.
Cha mkojo. Ngiri.
Yes.
Ngiri.
Ndio.
Ngiri.
Ndio.
Ng'oka.
Yes.
Ng'oka.
Yes.
Ng'oka.
Yes.
Ng'oka.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hawa ni tarehe.
Ndio.
Hawa ni siku.
Yes.
Zikija zinapitiliza.
Ndio.
Hebu achia hicho kizazi.
Yes.
Unafunga.
Ndio.
Wasizae.
Yes.
Mbona umeweka ukuta?
Ndio.
Hawataki awe na watoto.
Yes.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu.
Ndio.
Kwa Yesu sasa.
Ndio.
Yanawezekana.
Yes.
Yanawezekana.
Ndio.
Yanawezekana.
Ndio.
Ng'oka sasa.
Yes.
Pige Bwana makofi popote ulipo.
Yes.
Kuanzia mstari wa kwanza, tumesoma mstari wa 6, kuanzia ule mstari wa kwanza, hiyo sura ya kwanza.
Amen.
Utaona matendo ya Ayubu.
Amina.
Ilikuwa ni mkamilifu.
Amen.
Kwa zaka.
Amina.
Na mwaminifu.
Amina.
Na Mungu anamwambia hakuna aliye kama yeye duniani.
Amen.
Manake kila anapofanya ibada anawatolea watoto wake.
Ndiyo. Amina.
Na anasema yamkini watoto wangu wametenda dhambi.
Amen.
Kwa hiyo nikawafanyia upatanisho.
Amina.
Mbele za Bwana.
Amen.
Kupitia sadaka.
Amina.
Na Mungu anamhesabia.
Amen.
Asema ni mkamilifu.
Amina.
Na anamzunguka kwa ukingo pande zote.
Amen.
Ukizungukwa na Yesu.
Amen.
Na kuzungukiwa na Yesu.
Amina.
Maisha yako, mipaka yako inatamka.
Amen.
Ukuta wako unaongezeka.
Amina.
Na mahali pasipo njia patapatikana njia.
Amen.
Lakini ukizungukwa na mashetani watakukaba.
Mashetani Amen.
Ni nani unampa nafasi?
Amina.
Akuzungukie.
Amen.
Awe busy na maisha yako.
Amen. Amina.
Mpe Yesu nafasi sasa.
Amina.
Awe busy na maisha yako.
Amen. Yesu. Asante Bwana Yesu.
Kwa dakika chache nataka tuingie.
Piga makofi mengi, piga makofi, acha kushangaa, piga makofi. Hii ni kazi ya kuhani. Piga makofi mengi. Ongeza makofi. Yes.
Mzee Mole, wanataka ukate moto mzee.
Nisaidie mtumishi wa Mungu.
Mbona hii ni ngozi ya binadamu? Hebu toa, toa, hii ni pembe. Naona ngozi ya binadamu.
Amen.
Inafunguka hapo juu. Hebu fungua. Mzee unatetemeka nini? Tetemeka mzee. Niko hapa, weka. Inafunguka hapo juu. Ai, itakuwa imefungwa hapa. Huku kuna vitu, picha, kuna vitu vya ajabu. Uwepo.
Na ndani ya nyumba na sana nje ya nyumba kulikuwa na mkutano mkubwa kati ya mbwa na watu wasioonekana. Kwa hiyo mbwa alikuwa anashambulia sana sehemu ambayo umeelekeza kwamba tukienda tutakuta huyu mtu ambaye ana mfano huyu mtu wa mwenye roho ya kichawi. Kwa kuwa tulipokwenda pale inaelekea alikuwa anataka kutukimbia, kwa sababu ulituambia kwamba tukifika tutamkuta kwenye mti, lakini tulimkuta amedondoka, amekimbia, ametoka pale kwenye eneo la mti, amekwenda kwenye eneo la paving. Kwa hiyo pale ndo tukaenda kumdaka baada ya mzee kuendesha maombi, basi na Yesu akatusaidia tukamkamata.
Amina. Na kupitia maombi haya,
Amen.
macho Yesu atakupatia leo.
Amina Baba.
Utakapofika nyumbani kwako, kila kinachokusumbua kisichoonekana kinakwenda kuonekana,
Ndio. Amina. Amina.
na utakapokipata chochote baada ya kutoka hapa, usihangaike na mtu yoyote, kamata, weka mafuta, weka maji, leta hapa kanisani.
Ndio. Chochote. Amina Baba.
Hii ni wiki ya msako, wiki ya msako kwenye nyumba za watu, wiki ya msako kwenye familia za watu, wiki ya msako kwenye biashara na maofisi za watu.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Mtakutana na vitu vya ajabu, msibabaike.
Amina Baba.
Macho Yesu aliyonipa anayaambukiza kwenu, na ninyi sasa mtaanza kuona mambo yasiyo ya kawaida.
Amina Baba. Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Ndio maana anatakiwa akae kwanza kwenye maombi na tutoe hivi vitu vilivyoko ndani kwa kumfungua.
Amen.
Mnaona ni binadamu lakini sio wa kawaida.
Amina Baba.
Ana sura ya mnyama na sura ya binadamu.
Ndio. Amen.
Hebu nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kwa neema yako kupitia ibada hii naomba mambo makuu, mambo makuu kwenye maisha yangu
Sema kwa neema yako kupitia ibada hii, naomba unifanyie mambo makuu. Naomba yatokee mambo makuu kwenye maisha yangu. Waliojificha kwa miaka mingi wafichuliwe sasa, na mkono wako wenye nguvu uonekane katika jina la Yesu.
uonekane katika jina la Amen.
Amen. Tumeweka maji hapa ili unaponawa na kuyagusa mafuta uwe na uwezo pia wa kulamba au kuweka mdomoni kidogo.
Ndio. Amina Baba.
Kama kuna shida ndani ya tumbo, basi yapambane nayo ndani na nje ya mwili wako.
Amina.
Kwa hiyo popote pale ambapo ndani ya mwili wako patakuwa pana tatizo, moja kwa moja unaweza ukatumia mafuta yale katika kugusa lile eneo kwa kupaka.
Ndio. Amen.
Ukishashika mafuta yanakuwa ni mengi tu, na yoyote hata ni tone tu likikuendea tayari linafanya kitu kwenye maisha yako.
Amina Baba.
Na kuna watu ambao baada ya kugusa utashika uso wako. Leo utayaona mambo ya ajabu sana.
Amina.